Wakristo wengi na walokole wengi pia na watu wengine katika dunia ya leo bado wako katika mauti, bado hawajatolewa kwenye au hawajatolewa katika mauti. Pendwa, na wewe katika siku ya leo ninakusihi kwamba ujichunguze, uangalie mpendwa, je, uko wapi? Uko katika mauti au ulishakwisha kutolewa katika mauti na sasa umeshaingizwa katika uzima? Maana watu wengi siku za leo au siku tulizo nazo hawafahamu kama wapo kwenye mauti. Wanatembea wakijiona wao ni wako hai na kipindi wanaishi au bado wanatembea, bado wanafanya kila kitu wakiwa katika mauti. Mpendwa, na kusihi katika siku ya leo ujichunguze ili kwamba uchague mpendwa, kutolewa mautini na kisha kuingizwa au uweze kuingia uzimani, katika uzima. Ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa, na wewe mtazamaji ambaye umepewa kibali na neema ya kuweza kuungana nasi katika siku ya leo, tunapokuleteeni habari njema za ufalme wa Mungu. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Ushindi aupatikanao katika jina la Yesu Kristo uweze kuona maishani mwako siku zote mpendwa, na uweze kulitumia jina lipitalo majina yote, na ni jina la Yesu Kristo, nawe uweze kuwashuhudia wengi waweze kujua kwamba ndani ya Yesu Kristo mpendwa, hata usipate kile ambacho wewe unakiriria siku zote, kile ambacho kinakufanya uende kwenye magoti, upige magoti, uombe, uombe na kuomba na kuomba siku zote, hata asipojibu ujue kwamba bado utamtukuza Yesu Kristo, kwa maana yeye kutenda na kutotenda haibadili chochote katika maisha yetu, maana yeye anabakia ni yule yule jana, leo hii na hata milele yote. Atabakia yeye kuwa ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho, wala hana mwanzo wala hana mwisho. Pendwa, ni maneno magumu ambayo kwa akili ya kibinadamu hauwezi kuelewa. Kwa hiyo mpendwa, nina furaha sana katika siku ya leo kuweza kuungana na wewe ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Nakumbuka mpendwa kwamba ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka hapa Mkombozi Ministry na pia katika ufalme wa nuru na utakatifu. Siku zote na wakati wote. Hii ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, akisema wanadamu, akueni watakatifu na iweni nuru. Mpendwa, tuendelee kuishi ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, tuache kuishi maisha machafu, maisha yanayonuka, ugomvi ndani ya makanisa, mifarakano, watu wanapigania vyeo, watu wanaishi maisha yale yale ya zamani. Watu hawabadiliki kamwe. Wanataka waende kwa Yesu, wanataka kumsikia Yesu ambaye anawapa vyeo, wanataka kumsikia Yesu ambaye anawainua, wanataka kumsikia Yesu ambaye anawapa majumba mazuri, wanataka kumsikia Yesu ambaye anawapa watoto, wanataka kumsikia Yesu ambaye anatoa baraka zote ambazo wao wanazitaka, anawatendea mambo mazuri. Wanataka kumsikia Yesu ambaye kwake, yani wanaona kwamba mambo yote yatakuwa ni mazuri, yani kutakuwepo mafanikio na kila chochote wanachokitaka, kwamba huyu Yesu atatoa, atawafanya yani wawe watu wakubwa, watu ambao ni watu ambao hawapitii magonjwa wala mateso. Yani kwa Yesu wanataka Yesu yule ambaye wakisema leo lazima atende, wakitamka jambo afanye, na asipofanya wanaona kwamba huyu Yesu amechoka, ameishiwa nguvu. Mpendwa, nataka nikwambie utapotea, watakupotosha. Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba siku za mwisho watakuja matapeli wengi, watajiita manabii, wengine mitume, watakuwepo wachungaji wa mishahara, watu wa ajabu ajabu wa namna zote na aina zote. Na wewe ambaye unataka Yesu anayetoa vitu, lazima uwe macho mpendwa. Ndio maana katika siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema angamiza ule mwili, angamiza ule mwili mpendwa, maana wana walokole wengi hamjaangamiza ule mwili. Kuna mwili ambao wewe haujauangamiza. Wewe umevaa John wa zamani, wewe umevaa masumbuko wa zamani, wewe sijui umevaa mateso yule yule wa zamani, haujavaa mwili mpya. Pendwa, bado wewe umeuvaa ule mwili ambao utakiwa wewe uangamize. Na ndio maisha ya Wakristo wengi, Wakristo wengi, maana wamekuwa ni watu, Wakristo wengi na walokole wengi wamekuwa ni watu ambao hawajatolewa mautini na kuingia uzimani. Kwa lugha nyingine ni kwamba Wakristo wengi katika siku tulizo nazo, walokole wengi wa kipindi hiki tulicho nacho, ni watu ambao bado wako katika mauti, ni watu ambao hawajatoka mautini na kuingia uzimani. Na ndio maana ujumbe huu unakuambia mpendwa kwamba uvue au angamiza ule mwili, huo mwili uvue mpendwa. Maisha ya Wakristo wengi yananuka, ni takataka, wanapenda tu waambiwe mambo ya baraka, baraka, blessings. Yaani unapoongea baraka sio kwamba Mungu awatumie, yaani Mungu kuwatumia wakiwa wanaishi maisha matakatifu, wanaona hii sio baraka. Baraka, tunapoongelea baraka au blessings, wao wanaamini ni pale pokea magari, yes napokea baba. Oh, takuwa mfanya biashara mkubwa, oh ndio baba napokea. Oh, panda mbegu nyingi, yani toa too much money, toa pesa nyingi, ndio Mungu atakuinua, atakubariki, biashara yako itaongezeka. Wanataka mainjili haya haya ya kishetani na kipepo. Pendwa, nakwambia siku zote kwamba Mungu alishatupa everything and anything you have ever needed in this life. Yaani Mungu alitupa kile ambacho ni bora na kilitolewa kupitia mwana wake wa pekee, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye mkombozi wetu. Mkombozi wako mpendwa, sio hilo dini ambalo wewe unalipigania. Wanakwambia vaa unavyopenda, tembea unavyotaka, ishi unavyopenda, fanya tenda dhambi. Oh, wewe kuja na sadaka tu. Pendwa, dini haimkomboi mkombozi wetu sio dini, na dini haiwezi kumkomboa mwanadamu yeyote. Na ndio maana nakwambia pendwa, katika siku ya leo wewe mwenyewe ujichunguze hapo ulipo, ujitathmini wewe mwenyewe hapo ulipo. Je, wewe hapo ulipo, where you are, wewe ufanye analysis, uweze kuevaluate your own life, uweze kudetermine uko mahala gani, mazingira gani, unaishi katika maisha ya namna gani. Watu wengi wameishi maisha ya kizembe kizembe tu, kwa sababu mchungaji amesema, askofu amesema, basi inamaanisha Mungu amekubali. Na ndio maana ukienda kwa Wakatoliki wamebariki ndoa za jinsia moja. Wao wanaamini kwa kuwa Papa Francis amesema, basi na Mungu amekubali. Munaenda jehanamu wote mnafuata wanadamu. Siku tulizo nazo mpendwa, unajua wazi na unaona wazi kwamba yani maneno ya wanadamu, anaweza, naposema wanadamu, acha niwe specific, yani hasa hawa wanaojiita ni watumishi wa Mungu, wanaweza kuwa ni manabii hawa wa kwenu, wakawa hao mitume wa kwenu, wakawa wachungaji au maaskofu zenu, au hao wengine wenye vyeo vya juu sana huko. Yani wakisema neno au wakitoa tamko au wakiamuru jambo lolote, hata likiendana, hata liwe kinyume na maandiko matakatifu haya mpendwa, bado ninyi mtaamini kwamba wamesoma sana. Yani wanachokisema Mungu lazima anakubaliana nacho. Na watu siku za leo ninachoona, you go check, you go do your own research. Watu katika dunia ya leo, haswa ninyi wa Kristo, ninyi ambao mnasema oh, tumeokolewa kwa neema, oh, tumeshampokea Yesu Kristo. Hawa watu wanawapa mahubiri ya kwao, maneno ya kwao ambayo mnachukulia very serious kuliko hata maandiko matakatifu. What the Holy Scripture says. What the Holy Scripture says. Mnaona kwamba haya amesoma, haya ambaye haya maneno au hili tamko ambalo ametoa askofu mkuu, yani of course mnajua kabisa haliendani na maandiko matakatifu. Mnasema oh, tiini mamlaka, kwa hiyo mumtii na shetani. Hey, mamlaka na shetani ndo anatawala duniani hapa, kama haujui hivyo. Ndio maana tunawaambia tokeni katika ulimwengu, yani mtoke katika dunia. Mpendwa, ninaposema hivyo sijakwambia uanze kukimbia kimbia utafute mahara na sehemu nyingine ya kuweza kuishi. Tunaishi hapa hapa duniani, but we have to be unique. Yani kwa lugha nyingine, uwe mtakatifu, uwe nuru mpendwa, angaza. Yani mpaka shetani akikuona hamwezi kuangaliana uso kwa uso. Lakini siku hizi Wakristo wengi shetani wakikutana wanasema big up shetani. Oh, shetani nigonga 5 hapa. Oh, shetani vipi habari za leo? Hawa ndio Wakristo. Kwa nini? Siku tulizo nazo hauwezi kutofautisha Mkristo na mtu ambaye ni wa kidunia au wa kiulimwengu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mpendwa, haujaangamiza huo mwili. Huo mwili, kwa lugha nyingine, wewe haujatolewa mautini na kuingia uzimani. Mpendwa, acha tusome maandiko matakatifu tuone neno la Mungu yatuambia nini. Mimi mpendwa sikufahamu na wewe haunijui, lakini anayejua, anayetufahamu sote na anajua hata yale ambayo wewe na mimi hatuyafahamu, our destiny, our future, yani tunaenda wapi, anajua Yesu Kristo. Sasa sijui wewe utaamua nini hapo, maana wengi wenu mmeficha dhambi, wengi wenu mnakalia dhambi, na of course you are attending church every day, yaani siku zote umo ndani ya kanisa, na wewe ndo una bifu na mchungaji wako. Mmetengeneza walimu makundi makundi, migawanyiko ndani ya kanisa. Wengine wanasema mimi ni wa Paulo, wengine wanasema mimi ni wa Peter. Wengine wanasema mimi ni wa John, mimi namkubali fulani, namkubali huyu, namkubali fulani. Kwa hiyo kanisa yani kamegawanyika, yani ni migawanyiko ya ajabu ajabu. Nyie ni watenda dhambi wapendwa, maana lazima tuwe mwili huu mmoja, na hiyo ndo asili ambayo wewe haujaiangamiza huo mwili, haujafa Bado uko kwenye mauti mpendwa, haujaingia uzimani. Walioingia uzimani wanaona ya dunia yote kwamba ni mavi, wanaona mambo yote ya duniani kwamba ni takataka. Lakini kwa kuwa wewe hapo ulipo mpendwa, yani usiangalie pembeni kwamba siongei na wewe, na ongea na wewe. Wewe ndio unafanya uzinzi, wewe ndio yani mbea wa kwanza, wewe ndio mchonganishi wa kwanza, wewe ndio mtu unayeeneza habari za uongo, yani ndio mtu wa kwanza hapo kanisani kwenu. Na unaenda kanisani, unaingia ndani ya kanisa, unashiriki meza ya Bwana. Mmelaniwa wanadamu, wewe umelaniwa hata kuliko shetani. Yaani mtu unathubutu, unakuta mfano mtu yuko ndani ya kanisa, ni shemas au mzee wa kanisa au ni mwinjilisti au ni mwimbaji, hata na waumini wa kawaida. Yaani wewe unajua kwamba wewe ndio mchonganishi wa kwanza, unachonganisha waumini, unakula wachotea uongo na umbea wa kila aina, unasambaza kuhusu mchungaji wako. Alafu meza ya Bwana inaletwa, wanaleta meza ya Bwana na wewe shetani unashiriki, unasema hao hakuna anayejua. Wapendwa, kuingia mbinguni sio mchezo kama mnavyodhani. Angamiza huo mwili, angamiza mpendwa, toka mautini, ingia uzimani. Chagua moja mpendwa. Taarifa ambayo wewe utaweza kuipata, taarifa ambayo wewe kwa maisha unayoishi ambayo utaweza kuipata. Na sijawahi kusikia mwanadamu katika dunia ya leo ambaye aliweza kupata taarifa hii. Kama wewe unamfahamu mpendwa, uniambie, ambaye alipokea taarifa kwamba wewe utakufa Jumamosi saa ngapi, tarehe ngapi na saa ngapi na dakika ngapi. Kama kuna mtu anapewa taarifa hiyo, naamini hakuna ambaye angeenda motoni. Maana ungeweza kuandaa maisha yako ukatoka ama mautini kwenye dhambi, ukaangamiza mwili huo ambao umeshindwa kuvua. Pano naongelea, naposema mwili ni dhambi. Kwa hiyo kwa kuwa mpendwa, hatujui wala haiwezekani wewe kufahamu siku na saa ile atakuja, anarudi mwana wa Adamu, ni vema ukae macho, yani uwe tayari kwa ujio wake, whether it's today, tomorrow, next year au miaka 5 ijayo mbeleni huko, ujue I will be ready at any time. Kwa sababu neno la Mungu nasema kwamba mpendwa, itakuwa ni kufumba na kufumbua. I don't know. Sijui kama unaelewa hiki Kiswahili cha kusema kufumba macho na kufumbua mpendwa. Yaani vile unavyoona macho unafumba ni very quickly, in a twinkling of an eye. Parapanda imeshalia, wafu waliokufa katika Kristo wanafufuka, sio wale mashetani. Waliofufuka waliokufa watafufuka kwanza. Nasi hapa tulio hapa, kama tutakuwa bado tukingali hai mpendwa, anasema tutabadilishwa kwamba tufanane na yeye, ndio sote tunaenda kumlaki mawinguni. Ndio maana kwambia wewe mwenye kiburi, oh mimi ni mweupe, oh mimi ni mzungu, oh mimi ni njano, I don't know, yellow, brown, green, purple, whatever it is. Shame on you. Hili ni mwili, hili ni vumbi. Wow, nishaona tu dada tunarembua macho kama shetani, mapepo pepo fulani. Ha, mimi siwezi kuolewa na fulani, wewe sio wa viwango vyangu. Okay, nenda kwa shetani, olewa na Freemason, Illuminati wakutumie, we kafara zao. Unamdharau mwenzako, Una uwezo wa kuumba mpendwa. Kwa hiyo neno la Mungu leo linakuambia kwamba vua au angamiza ule mwili au huo mwili ambao wewe umevaa. Wakristo wengi wanafanana wa dunia kweli kweli, na mimi sioni haja wa wachungaji au watumishi wengine akuwa wanaambia ho, pokea baraka, inuliwa au fanya nini. Pendwa, unaniambia Mungu anabariki shetani. Wengi wenu mnapokea baraka za shetani. Atusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Warumi hapa, sura ya 6, tuanzie mstari ule wa 6. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Kwa maana mtu yeyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Amina. Mpendwa, tusimame hapa kwanza. Anasema hivi, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba mpendwa, kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye. Huyu naye ni Yesu Kristo. Akasema ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Kwa maana mtu yeyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Hapa ndipo kuna shida ya Wakristo wengi na walokole wengi wa kizazi cha leo. Maana wengi wao wanaambiwa kwamba Mungu haangalii mwonekano wa nje. Pendwa, hapa we are talking about those who haven't received Jesus Christ, wale ambao hawajampokea Bwana wetu Yesu Kristo. Hajali yeye utakuja katika sura gani, umbile gani, makosa gani, madhambi gani utenda, uovu gani utenda, uasi wa kiasi gani ulitenda. Mpendwa, hata angalia Yesu, hata angalia wewe ni tajiri, hata angalia wewe ni maskini, sijui wewe ni choka mbaya, sijui wewe ni namna gani. This is what we are talking about, kwamba haangalii mwonekano wa nje, the outside appearance. Haangalii, maana ataangalia moyo. Moyo, je, moyo wako kweli umenyenyekea mbele za Bwana? Moyo wako una kiu ya kuja kula na kunywa kwa Bwana? Na kama ndio pale tunasema haangalii, kwa sababu ndicho kilichomleta Yesu Kristo. That was the main purpose why Jesus Christ came and died for you and I and rose again on the third day. Alikuja kwa sababu hiyo mpendwa, alikufa msalabani akafufuka siku ya tatu. Na ndio maana kwambia mpendwa, mkombozi wako sio kanisa la Roma ni Katoliki. Mkombozi wako mpendwa sio Pentekoste na kunena kwa lugha, maana tuna wasi na hizo lugha zenu wengine.
Mtu maraya, wewe msengenyaji, wewe mwenye bifu na mchungaji wako, wewe ambaye una midomo midomo hiyo ya kwako, yaani baada ya kuwa na mdomo mmoja una midomo kama 1000 hivi. Wewe unasema unanena kwa lugha gani? Kwa hiyo mpendwa, mkombozi wako hawezi akawa askofu wenu, hawezi akawa bishop wenu. Mkombozi wako hawezi akawa mtu yeyote wala dini yoyote. Tunaongelea Presbyterians, tuseme Anglicans au wa Pentecoste au nani. Mpendwa, dini haliwezi kukukomboa wewe. Wokovu haupatikani ndani ya dini. Wokovu haupatikani ndani yangu. Wokovu haupatikani kwa mtu yeyote. Tunakuonyesha kazi ya msalaba. Angalia msalaba mpendwa, pale Kalvari. Kalvari alisema yote yamekwisha. That is where he paid the price for you and I. Na wokovu mpendwa, au ukombozi wako au ukombozi wa mwanadamu yeyote haupatikani kupitia sadaka unayotoa wewe. Hakuna yeyote mwanadamu au Mkristo yeyote au mlokole yeyote ambaye ataenda mbinguni simply kwa kutoa sadaka na huku unaishi kama shetani. Wewe ni malaya, wewe ni mchawi, wewe uko Freemason, wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi. Sadaka yako haitakupeleka mbinguni. Toa kikumi mpendwa, asilimia zote. Yaani hata siku moja usichelewe kupeleka kikumi. Na kuambia hadharani siku ya leo, matendo yako ni garbage, ni takataka. Matendo yako hayawezi kukufikisha sehemu yoyote ile. Kwa hiyo utazame msalaba wa Yesu Kristo, mfuate Yesu peke yake. Litaje jina la Yesu Kristo na sio jina la nabii fulani, au mtume fulani, askofu fulani, mchungaji fulani, au mwinjilisti fulani. Hawa wote ni wanadamu. Pendwa, we are all nothing. Sisi sote sio kitu. Yesu Kristo, jina pendwa, ajina lipitalo majina yote. Kwa hiyo mpendwa, unaweza kuokolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mpendwa, hapa maandiko matakatifu yametuambia wazi, neno la Mungu imetuambia wazi kwamba twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Yesu Kristo, ili kwamba ule mwili wa dhambi, ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Wakristo wengi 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 bado wamevaa ule mwili wa kale, ule mwili wa kale mpendwa, na ndio maana wengi wenu ni watumwa wa dhambi. Ndiyo mnaposema, oh, whom the Son sets free is free indeed, and I am free in Jesus Christ. Wewe hauko huru ndani ya Yesu, maana hauko ndani ya Yesu Kristo, bado uko au unatembea mautini, haujaingia uzimani mpendwa. Kwa nini? Ni kwa sababu wengi wenu hamjaangamiza ule mwili wa dhambi.
Na ndio maana Wakristo wa leo, yani mitindo ya dunia, wanakwambia Mungu hajali. Unaona mchungaji wako amevaa tight au nguo limembana, huyu ni wa kike, na sijui wachungaji wa kike wamepatikanaje mpendwa. Na ndio maana kwambia kwamba usomi mwingi leo umefanya watu waweze kuwa na mamlaka kuliko maandiko matakatifu. Pendwa, anikuibia siri tu wazi kwamba haya sio maneno ya Paulo, haya sio maneno ya Petro, haya sio maneno ya Mathayo, haya sio maneno ya Yohana. Walipata uvuvio wa kimungu, waliongozwa na Roho Mtakatifu kuandika maneno haya. Na ndio maana tunasema hili ni neno la Mungu, sio neno la Mathayo. Lakini sasa wengi wenu mnaamini bwana Mtume Paulo naye alizidisha, anasema ni maneno ya Paulo. Au kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi siku za leo tulizo nazo wanaposoma neno au wanaposoma maandiko matakatifu wanafanya, na nikwambie ni asilimia kubwa, labda asilimia 99 ya walokole wengi au Wakristo wengi ambao na Biblia, wanaposoma maandiko matakatifu wanatafsiri maandiko haya kwa uelewa wa kibinadamu, au wanafuatisha mahubiri ya mtu fulani au mtu fulani aliyeandika kitabu akatafsiri hilo neno. Wanadhani ile ndio tafsiri peke yake, na kwamba wewe ukitafsiri vingine wanakwambia wewe ulisomea wapi? Baba yako wa kiroho yuko wapi? Mama yako wa kiroho yuko wapi? Yuko mbinguni, ni Yesu Kristo. Mpendwa, nina Roho wa Mungu. Wewe ambaye unamtegemea mwanadamu akutafsirie, akufundishe mambo yote ya Mungu, umepotea, umepotea. Nasema hivi na namaanisha mpendwa, hata hivi ninavyokuhubiria mpendwa, kama Roho wa Mungu asipokusaidia kuelewa, utasema huyu naye Bwana, yaani ni dhambi, ni dhambi. Na ndivyo Wakristo wengi mlivyo. Watu wakemea dhambi mnasema, yaani wewe unaona tu watu wanatenda dhambi. Of course, of course not. Ndicho kinachotokea siku za leo, dhambi, dhambi. Na wengi wenu pendwa, hamjasulubiwa pamoja na Kristo. Anarudia tena mpendwa, wengi wenu ni kwamba hamjasulubiwa, au ule mwili wenu wa zamani haujasulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Yaani mlichofanya tu ulikuwa ni usanii, na ndio maana siku za leo unakuta waimbaji wa nyimbo za Injili wanajiita wasanii kwa sababu wanafanya usanii tu. Wokovu wa kisanii ndio umejaa siku tulizo nazo. Wokovu wa kisanii, Wakristo wasanii, mapretenders, waigizaji wana fake around. Nimeokoka na namjua Yesu, nimempokea Yesu. Yesu gani wewe? Umempokea Yesu gani wewe? Namwimbia Mungu, namwimbia Mungu. Ushasikia watu wanasema Mungu Mungu tu, hata Yesu kumsikia ni shida. Unajua pale ni sehemu mbaya. Maana mpendwa, Mungu alitupa jina hili moja tu, jina lipitalo majina yote, na ni jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa watu wengine wanaotaja majina mengine. Oh, Mungu ninayemwamini. Oh, Mungu, Mungu gani? Mungu gani mpendwa? Maana hata wale maabudu shetani, waabudu shetani wanasema ni Mungu wao. Ushawahi kusikia wanasema Yesu wetu? Hilo jina hutamki hovyo hovyo. Wacheza na hilo jina uone mpendwa kitakacho kupata wewe. Kwa hiyo Wakristo wengi siku za leo bado miili yao ya zamani ile iko live, haijafa, haijasulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Na ndio maana mko watumwa wa dhambi. Unasema unajuaje? Wewe mwenyewe unafahamu mitindo ya kidunia namba 1. Wengi ya mchina umebandika kope la shetani umeweka, makucha ya mapepo umeweka. Unasema eti ni urembo. Na urembo unajua hicho ni kitu feki. Kwa hiyo namwambia Mungu hajui kuumba. Wewe Mungu hujaniumba vizuri Bwana, ngoja niweke bandia yangu. Wengi ndio mnavyoishi. Kwa nini? Kwa sababu miili yenu ya kale haijasulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Maana ukifanya hivyo mpendwa, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba yeyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hiyo hawezi kuhesabiwa haki, hawezi kuwa mmoja kati ya wateule au watakatifu wa Bwana kama mwili wako wa zamani au wa kale, yale matendo yako, mazoea yako ya zamani au ya kale, kama mpendwa, ule mwili haujaangamizwa, anasema ufe kweli, sio kuigiza. Mpendwa, kachezea huko kwingineko, lakini sio hekaluni mwa Bwana, sio katika ufalme wa Mungu ambapo Yesu Kristo ndiye mtawala, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, yuko juu ya vyote. Hakuna lililojificha machoni pake, hata yale ambayo wewe haujatenda, yale ambayo wewe unakusudia kutenda, Yesu Kristo anafahamu, anajua, anaona wazi. Sasa sijui hapa mpendwa, wewe utafanya nini? Maana amesema mpendwa, ili kwamba wewe uhesabiwe haki mbali na dhambi, lazima uangamize ule mwili wako wa kale, usulubiwe pamoja na Yesu Kristo. Aturuke hapa mpendwa, atusome mstari wa 11 hapa. Anasema hivi: vivyo hivyo jihesabuni wafu katika dhambi, lakini mlio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hauwezi kuwa hai kwa Mungu kama sio kupitia Yesu Kristo. Na mpendwa, hauwezi kujihesabu kwamba wewe umekufa kama bado hujaangamiza huo mwili wa kale, tabia zako hizo, tamaa ulionazo nazo mpendwa, hayo yote lazima yafe. Angamiza, angamiza. Ndio maandiko matakatifu yanatuambia. Atusome 12 hapa, anasema kwa hiyo amsiruhusu dhambi itawale ndani ya miili yenu aipatikanayo na kufa, ili kuwafanya muzitii tamaa mbaya.
Wala msivitoe viungo vya miili yenu vitumike kama vyombo vya uovu vya kutenda dhambi, bali jitoeni kwa Mungu kama watu waliotolewa kutoka mautini kuingia uzimani. Nanyi vitoeni viungo vya miili yenu kwake kama vyombo vya haki, kwa maana dhambi haitakuwa na mamlaka juu yenu, kwa sababu hampo chini ya sheria, bali chini ya neema. Amina. Neno la Mungu linatuambia wazi mpendwa, kwamba akuhusu mambo au mambo ya dhambi au swala lolote mpendwa, ambalo liko kinyume na maandiko matakatifu au kinyume na neno la Mungu, anasema mpendwa, tusiguse. Amesema tuwe wafu kuhusu dhambi, yani tuwe wafu pendwa, yani kwa lugha nyingine, yani usishiriki hata na wewe unajua hali ya kuwa amufu, yani mtu aliyekufa, kwamba hajui chochote, hajihusishi na chochote tena katika masuala ya maisha, hajui kinachoendelea na hawezi kuhusika kwa namna yoyote. Watu mnachukulia neno la Mungu kikawaida, mmekawaidisha neno la Mungu. Unatoa viungo vyako kwenye uasherati, kwenye uzinzi. Mdomo wako unatumia katika hali gani? Na kuuliza wewe, maana amesema vitoeni viungo vyenu. Amesema avitoeni viungo vya miili yenu kwa Mungu kama watu. Hapa ndo ameandika, amesema wala msivitoe viungo vya miili yenu vitumike kama vyombo vya kutenda dhambi, bali jitoeni kwa Mungu kama watu waliotolewa kutoka mautini na kuingia uzimani. Hivyo akasema hivi, nanyi vitoeni viungo vya miili yenu kwake kama vyombo vya haki. Yaani mnatenda mnaishi maisha matakatifu. Pendwa, kwamba wewe na mimi tunatoa nuru, tunatoa nuru ili kwamba wale walioko gizani waione nuru. Mpendwa, mimi na wewe hatuwezi kutoa nuru kwa uwezo wetu, hapana. Ni pale tunapokufa na Yesu. Tabia zako za zamani, tamaa zako, sijui nini, pendwa, hayo yote unaangamiza, na anayeonekana anayeishi sio wewe tena, bali ni Kristo Yesu. Kristo mwenyewe pale ndo yeye sasa kupitia wewe anaangaza, anamulika, ili kwamba wale walioko gizani wasome wewe, waisome hiyo barua ambayo ni wewe, wasome matendo yako, jinsi unavyoongea, jinsi unavyotembea, jinsi unavyosaidia wengine, jinsi unavyoonyesha upendo wa kimungu, upendo wa Kristo, na sio upendo wa kufanya malaya na uzinzi na ukahaba na mambo mengine yote ya giza. Hapana mpendwa, kama ninyi mnavyoishi, unasaliti ndoa yako, wewe unamchiti mume wako, unamchiti mke wako, asema hanioni, nimesafiri, nimeenda mkoa mwingine, nimeenda nchi nyingine, hawezi kaniona, hata tumie darubini ya namna gani. Hiyo sio shida. Mungu anakuona mpendwa, anakuona. Wewe ndio mbea wa kwanza, wewe ndio msengenyaji, wewe ndio unawadhulumu watu, wewe ndio jambazi wa kwanza, wewe ndio mpokea rushwa wa kwanza, na macho unaanza kurembwa ndani ya kanisa, amekuja kuabudu. Wewe ni shetani, wewe ni shetani, hauna sehemu yoyote katika ufalme wa Mungu mpendwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, atuache kuchukulia mambo ya Mungu kawaida.
Tuambia wazi kwamba lazima mimi na wewe atuangamize ule mwili. Na wengi wenu wa Kristo, wengi wenu walokole, unajua wazi bado mnaishi maisha hayo hayo, yaani haujali. Na ndio maana siku za leo unapokemea dhambi, unakuwa umegusa sehemu mbaya. Waambie wanadamu atubuni dhambi, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Wapendwa, angamiza, angamiza, angamiza ule mwili wa dhambi, angamiza mpendwa. Tokeni mautini, ingieni uzimani, asema Bwana, asema Bwana mpendwa, maana ayajua, anatambua matendo yako. Angalia wachungaji wengi, angalia watumishi wengi wamejaza pesa kwenye akaunti zao za benki, na wanaotoa pesa hizo ni wale choka mbaya waumini wao. Kwa hiyo wao wanaambia wanawapenda, na kipindi wanaona wanalala njaa, hawana chochote, hawana mbele wala nyuma, watoto wao wanahangaika, wengine wanafukuzwa shuleni, wamekosa ada, na bado wanakuhubiria toa sadaka, toa nini, toa. Oh, Mungu ndo atakubariki, atakuinua, atatengeneza hiyo hali, ata sijui nini na nini. Hao ni majambazi mpendwa, sio watumishi wa Mungu aliye hai, aliye hai. Sasa nataka nikuulize wewe hapo ulipo, mpendwa, wewe hapo ulipo, nataka nikuulize, je, kweli au ni kweli umeshaangamiza ule mwili au huo mwili, tamaa zako, tabia zako, mienendo yako ya zamani? Ulikuwa na vijitabia tabia fulani, na ndivyo nakuta Wakristo wanasema wameokoka, ndo yani wako vile vile. Pendwa, vua, angamiza mwili huo, angamiza ule mwili wa kale ambao ni dhambi, tabia za kutenda dhambi na kuona ni kawaida. Mungu haangalii nje, Mungu haoni nje. Mungu gani wewe? Mungu gani unayemsema? Labda ni shetani tu, maana shetani ukitenda umalaya anafurahi. Shetani kama wewe ni mchawi, shetani kwake anaona hakuna shida. Lakini kama ni Mungu aliye hai ambaye tunamfahamu akupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo aliyetufia msalabani, siku ya leo nakwambia wazi kwamba mpendwa, angamiza, angamiza ule mwili wa kale, angamiza. Maana Wakristo wengi hawajaangamiza mwili wa kale, wamevaa tamaa zao. Watumishi wengi, wachungaji wengi, maaskofu zenu hawajaangamiza mwili wa kale. Yaani yeye mpaka alianza kumtumikia Mungu akiwa na tamaa zile zile, vijitabia vile vile ndio amekuja navyo. Na ndio maana unaona anapigia sera sana sadaka, anakwambia mtoaji lazima ataingia mbinguni. Mbingu ya nani? Ataingia mbingu ya nani? Unaona, wanalenga baadhi ya vitu maalumu. Na ndio maana mpendwa, katika siku ya leo Mungu amependa tuongelee ujumbe huu. Mungu amependa nikuletea ujumbe huu ili kwamba wewe ambaye unajidanganya siku zote haujaangamiza mwili wako wa kale, yani viungo vyako unatumia katika umalaya, au uchawi, uzinzi, usengenyaji. Au wewe ndo jirani yako ana njaa, anakuja kuomba chumvi, unaenda kumtangaza. Wewe unamsema oh, yule ni mgumba, oh, sijui, oh, unakuwa unawatusi watu, mambo yote machafu, oh, unapokea rushwa. Wewe ndo mchonganishi, wewe ndo mmea wa kwanza, wewe ndo unaenda huko unachanganya siasa na Injili. Paulo anakuambia wazi kwamba hakuna mbingu kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu amependa nikufikia ujumbe, anikufikishie ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba ubadilike mpendwa, umpokee Yesu, auache yeye atawale maisha yako, ufe kabisa, usulubiwe na Yesu mpendwa, na ndipo utaweza kuhesabiwa haki, yani uwe mfu mpendwa kwenye masuala ya dhambi. Neno la Mungu imetuambia wazi kwamba yani tuonekane tuwe wafu, tujihesabu, jihesabuni, jihesabuni kuwa wafu tunapoongelea masuala ya dhambi, wafu mpendwa. Lakini Wakristo wa leo, kuna mambo yani katika dunia ya leo, Wakristo wa leo wanakuambia wazi hii sio dhambi. Hata mchungaji anasapoti, askofu anatuambia wazi, wewe ni nani? Wananiuliza wewe ni nani? Baba yako wa kiroho ni yupi? Pendwa, hauhitaji baba yako wa kiroho, unahitaji Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aliye hai. Kuwa na baba yako wa kiroho sio kuwa na Roho Mtakatifu. Kuwa na roho na mama yako wa kiroho, huyo sio Roho Mtakatifu ambaye anatakiwa kukufundisha mambo yote. Tuliambiwa ataagiza msaidizi ambaye atatuonyesha, atatufunulia siri zote za ufalme wa Mungu. Hajasema kwamba ni mchungaji, hajasema kwamba mimi ndo nitakufunulia. Na ndio maana hapa mimi nimekuja na kuonya na kuambia na kukumbusha wewe, kwamba usiyatazame ya dunia, tamaa, tabia zako unaziendeleza kama kawaida tu, haujali wala hautishiki na chochote. Kwa nini? Kwa sababu kanisani kwenu ni kama ni zaidi hata ya kuzimu anapoishi shetani, na unadhani wewe eti kwa kunaenda kanisani. Ampendwa, napenda nikwambie wazi kwamba nenda kanisani kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, siku 365 mwaka mzima, usikose. Nakwambia hiyo sio kibali ya kwenda mbinguni. Toa sadaka zote, michango yote. Pendwa, kama hujafanya jambo hili moja, hauwezi kwenda mbinguni. Maana kusulubiwa na Kristo, pendwa, ndicho kitu pekee ambacho kitakuruhusu, kitakupa kibali cha kufika mbinguni. Lazima tusulubiwe na yeye, lazima tuangamize hii amiri ya kale, na lazima tuwe hatujihesabu kama wafu kwenye masuala ya dhambi, mpendwa, na sio vinginevyo, asije akakudanganya mtu yeyote. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea ujumbe huu katika siku ya leo. Na niamini kwamba utaweza kuwapa ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba na wao waweze kuangamiza ule mwili wa kale na watoke mautini waingie uzimani, mpendwa. Na hapa ni ndani ya Yesu Kristo na sio dini. Tunamhubiri Yesu peke yake, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima, na hakuna mwingine ila Yesu Kristo. Mpendwa, wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.